Ni kweli kwamba hujawahi kufikiria ndoa?
Ah, ndoa ni kitu yaani ukiongelea ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo na sasa hivi ukizingatia na miaka 20 na ngapi, 21 tu, kwa nini niwaze ndoa?
Mm.
Natakiwa niwaze pesa, natafutaje pesa, nakuwa na kwangu, nakuwa na biashara zangu hivyo.
Mm. Mhm.
Mambo ya ndoa huwaga yanakuja naturally.
Okay. Okay. So ina maana kwa sasa unafikiria pesa kuliko kila kitu?
Yeah, sasa hivi nafikiria pesa, yaani mpaka ikifika hatua ya kuja kuolewa at least niwe hata na milioni 100.
Uwe na milioni 100. Hizo milioni 100 unahisi utazipata kupitia njia gani?
Men.
Wanaume. Wanaume ndio ambao watakupea milioni 100.
Yeah, of course. I know how to make money through men.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kutengeneza hela kupitia wanaume.
Yeah.
Ni mwanaume mmoja ambaye atakufanikisha kufika kwenye milioni 100 au unahisi itakuwa idadi ya wanaume wangapi?
Mmoja tu, maana kuna matajiri kibao. Yeah.
Matajiri wapo kibao.
Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi kwenye hiyo milioni 100 unahisi imefika milioni ngapi?
Sasa mambo si mambo ya personal. Unataka watu wanikabe?
Lakini si itakuwa haipo mkononi, itakuwa iko benki labda.
No, huwaga sipendi kuzungumzia masuala ya pesa. Ndio maana hata mimi kwenye picha zangu Instagram huwezi ukakuta nimepiga picha hela. Yaani no, huwaga unajua.
Okay.
Sitaki kuwapa nafasi majambazi.
Mm. Okay. Unajiamini kwamba kwa muonekano wako na milioni 100 ni vitu ambavyo vinaendana?
Kitu chepesi sana kwa dada ambaye ana miaka 21, 20. Sio kwamba na miaka 30, no. 21 ina maana na uwezo wa kutafuta, na uwezo wa kufikiria kitu ambacho naweza nikafanya na nikaingiza hizo hela, na sio kama tu wanaume, lakini kwa sasa hivi, yeah, naweza nikatumia someone to make that much.
Baadhi ya watu wanasema kwamba unajiuza. Yaani wanasema unatumia platform ya Instagram kujiuza. Ni kweli?
Ngoja nijibu hili swali indirect.
Okay.
Kila mwanamke hapa da anajiuza kwa sababu huwezi ukatoka hapa ukaenda kwa mwanaume, after that unaanza kumwambia oh, mara sijui naomba hela kusuka, mara sijui nadaiwa vikoba, sijui nini.
Mm.
Yaani yeah, kila mwanamke anafanya hivyo.
Kwa hiyo ina maana hata wewe pia hapa da unajiuza.
No.
Wewe hujiuzi.
No. Mimi tu huwaga nahudumiwa, yeah.
Unahudumiwa.
Yeah, kuna mwanaume wangu ananihudumia, yeah, hivyo.
Zile posti ambazo unachapishaga Instagram huwa zinalenga nini hasa? Ukiwa umejiachia, unaonesha maumbile yako mashallah, namna ulivyoumbika vizuri na nini, huwa zinalenga nini hasa?
Ah, unajua mimi nilishafanya mambo ya, nilishajaribu mambo ya modeling, alafu ukizingatia ex wangu, mwanaume wangu aliyekuwa anani support kupitia hayo mambo, yeah, alikuwa ni Marekani, kwa akaniambia tunaweza tukafanya hivi na hivi na hivi, lakini nilivyoangalia nikaona ah, ngoja tu niendelee na mambo mengine kwa sababu mtu mwenyewe kashaondoka na tushaachana.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nikaamua tu niendelee na mambo mengine.
Okay. Hakuna baadhi ya comment ambazo unapataga kupitia zile posti zako, labda watu wengine wakikukemea kwamba achana na hivi vitu, sio vitu vizuri, sio maadili na nini?
I don't really give a fuck kwa sababu ukizingatia out of that niende tu hapo mfano nifate mtu nianze kumwambia sijui nipe kiasi fulani au shilingi ngapi, ama na shida ya chakula, hakuna mtu anaweza kunisaidia, hayupo.
Mm. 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 Okay.
Yeah, kwa hiyo inabidi mtu, yani sijaamua kukaa tu, sijaamua tu kukaa nitegemee mtu. Kwa hiyo nimeamua tu kujitafutia, kwani kujitafutia ni dhambi?
Hapana.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unajitafutia, yani kuna mabinti wenzio ambao labda na wao wanataka kujua njia unayotumia kujitafutia ili watafute kupitia wewe, yani uwe role model wao, wa inspire.
Naweza nikasema, unajua kuna wanawake wengi ambao wanahudumiwa, unakuta mwanaume anakulipia milioni 2 kodi tu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakati hiyo milioni 2 ukisema nitafute Goba wapi, kuna nyumba Sinza, kuna nyumba hata za 500,000, 3.
Mm. Mm.
Mtu unaweza ukapanga hiyo nyumba na hiyo nyingine ukaweka ukafanyia biashara ama ukafungua kitu chako fulani hivyo.
Mm. Okay. Wewe unaishi nyumba ya shilingi ngapi?
Hayo ni mambo personal.
Okay. Unakulaga ugali?
Yeah, I do. Sana tu.
Mm-hmm.
Sema siupendi lakini sometimes I do.
Ah, upendi ugali lakini huwa unakula.
Yeah, sipendi unavyo test lakini huwaga nakula.
Okay. Mboga ambayo unapendea kula ugali nini? Marage au dagaa?
Kitimoto.
Kitimoto. Dagaa unakula?
Sana.
Marage?
Nakula.
Hakuna chakula usichokula maishani mwako.
No, mi sibagui, mi msukuma bro, mi msukuma. Yaani mi nimekulia kwenye shida, huwezi amini. Kwa hiyo siwezi kubagua chakula kwa sababu eti nimefika hapa na uwezo wote wa kula sijui nyama, sijui niache nianze kusema sio ugali, sijui nini kila natapika.
Okay.
Kuna maslay queens wanasema ugali wa kila wanatapika. Mi nakula.
Okay. Huwa unaenda kanisani?
Sometimes. Yeah, but waga siamini sana mambo ya kanisani cause sidhani kama naamini katika kanisa, lakini naamini kuna Mungu, naamini kuna kufa, yeah. Hivyo. Na
Unajua mstari hata mmoja wa Biblia?
hey, no, no, no.
Hujui?
Mm-mm.
Ulishawahi kusoma Biblia?
Yeah, sometimes with my mother, yeah.
Okay. Wazazi wanaonaga unachokifanya mitandaoni au hawana simu?
Hapana, hawajui.
Unahisi siku akija kujua nini kitatokea?
I think they will be disappointed, lakini sasa watafanyaje? Ndio hivyo, maisha ni kuchagua.
Unachokifanya unakipenda au unakifanya tu kwa sababu maisha yanakufanya ufanye?
I like what I'm doing.
Okay.
Napenda.
Okay. Unamjua Jina?
Jina? Yeah, namjua.
Jina Tizi.
Yeah, namjua.
Nani yako?
Something like a best friend.
Mmewahi kuwa pamoja kwenye issue za wasanii na nini?
It's not that much, lakini tulikuwa like a, even stories. Yeah.
Unasoma au uko nyumbani?
No, miss Somi.
Okay. Una mpenzi au huna?
Mungu wangu. Hilo swali ni personal, lakini I don't know kama yeye anachukulia kama mimi ni mpenzi wake. I don't know, lakini sijawahi kuwa na mapenzi na mwanaume. Never.
Hujawahi kuwa na mapenzi na mwanaume. Lakini wewe una mapenzi na hela za wanaume.
No, yani mimi sinaga zile hisia za kusema kwamba eti mwanaume wangu permanent, sijui to date. No, no, no. Yeah, sometimes if I miss him, I call him, namwambia nimekumisi. Tunapinduana, maisha yanaenda.
Unapenda sana hela au mwanaume?
I think I love money.
Unapenda hela. Okay. Ni nini ambacho kina kuinspire sana kwa wasanii wa muziki Tanzania?
Kwa kweli mimi usiniulize maswala hayo kwa sababu hata sifuatiliagi na most of the hata nyimbo zangu Insta nazowekaga. Unaelewa, unazijua, uga sifuatilii sana mambo ya Tanzania artist, lakini napenda, yeah, napenda kumsikiza Diamond, Nandy, Zuchu, yeah.
Na Tanzania hakuna msanii yote ambaye amekuja DM kuja kugonga hodi?
Wapo wapo, ila mimi sipendi mastaa kwa sababu mastaa wanajiona kama wao ndo washamaliza, yani anajiona kwamba akishakuwa star yeye, yani huwezi kumkataa hivi, yani anaweza akakupigia simu, "Jojo, tuonane sehemu fulani," sijui nini hivi, lakini wanajiona kama washa, yani unajua yani hivyo.
Okay, niliona kwenye moja ya mahojiano uliyowahi kuyafanya, uliwahi kusema kwamba ukienda ghetto kwa mwamba hutaki story sana. Unataka ukifika mechi kwanza alafu story baadaye. Uliongea siku ile kwamba ulikuwa unamaanisha au ulikuwa unaongea ili uweze kuchangamsha game?
No, it was just a joke, ni utani. Mimi mwanaume wangu tukionanaga lazima kwanza tufanye fanye vya ku.
Kisha ndo mengine yafuate.
Sasa wewe unaweza kula chakula ambacho hakijapikwa?
Kwa hiyo apike kwanza.
Chakula kipikwe ndio utaweza kula.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kupitia Instagram yako.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba wajitahidi tu kunivumilia, alafu mimi yani sina na ambacho ninachopoteza kwamba eti wakicomment vibaya wengine usenge, mwingine anakuja DM like, "Uko wapi? Nataka sijui tu nini," yani inakuwa inanikata steam, lakini ndio hivyo, utafanyaje?
Okay.
Yeah, kuna watu wazuri, kuna watu wabaya, kuna watu wenye akili, DMs zinakuwa, lakini ndio hivyo, tufanyaje? Unaangalia yule mtu mwenye akili zake.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
All right.